Nashukuru kwanza kunipa na neno. Nashukuru kwa gisi Tanzania wametupokea. Tunashukuru sana tangu Mwanza wametupokea vizuri kwa machi ya kirafiki. Na gisi tumefika Tanzania, Dar es Salaam na penyewe wametupokea vizuri sana. Tunamshukuru sana viongozi wa Tanzania na tunajiandaa vizuri sana kwa machi ya kesho, mechi yenye tunategemea kama tutapata ushindi. Mechi hazifananaki. Mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba, sio ndio gisi nitajiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba kuna gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga kivyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona mechi ya Simba, niliona mechi ya Azam walicheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama mambo yataendeka vizuri zaidi. Yanga ni timu nzuri, najua kucheza, ishafika fasi sisi wote hapa tunajua kama iko kwingine level, lakini sisi haitutii oga. Tumeshaona gisi wako wanacheza vizuri, kila mchezaji wa Yanga anajitahidi kucheza kabisa, tunaona kama wako na experience, lakini na sisi njoo wakati wa kujipima vizuri penye tunafikia.
Mchezo wako unauchukulia kiupesi au kigumu kwa aina gani?
Hakuna mchezo mwepesi katika ya mechi yoyote. Kila mechi inakuwa ni ngumu. Sema mwaka jana na sisi tuliwahi kufika pale walifika. Tuliwahi pa cheza Champions League na miaka inaisha. Lakini nawazia kama na sisi tuko tunarudia hivi. Sasa hivi ndio tunataka tuwaoneshe kama tumerudi. Ya kimbinu tutawaonesha kama hatutizami ya mwaka jana, tuko kwa kisasa. Morali iko juu sana juu. Tukitizama Yanga fasi nafika na sisi morali iko juu sana. Wanataka sijui wanasemaje, wanakania, yani wanataka kucheza machi, wanaitaka mechi sana. Na wanataka wacheze na wajioneshe, waoneshe fasi wanafika na wenyewe.
Naitwa Ndayishimiye Hussein, kiongozi wa wachezaji. Kama kiongozi upande wetu sisi wachezaji tuko vizuri sana, maandalizi yameenea, tunachosubiria tu ni muda ufike tuende kucheza hiyo game. Upande wetu sisi tuko salama, tunashukuru viongozi, kila kitu tunachohitaji wanatufikishia. Tuko vizuri sana, mechi itakuwa nzuri kwa upande wetu sisi wachezaji. Kuhusu sisi wachezaji, wachezaji wangu wote, unapomsikiliza huyu anakuambia nataka nionyeshe kitu chenye Watanzania wao wanasema kiwezekani. Mchezaji wote, mechi ya kesho ni mechi ya kuonyesha kama vile Tanzania kila kitu kinawezekana, kwa sababu ukiangalia watu wote hapa Yanga Yanga. Mi kwa ujumla tu wachezaji wangu wako vizuri. Wako vizuri sana, wako vizuri, tumejiandalia vizuri sana. Na sisi pia tuko na wachezaji wa kigeni wapo tena zaidi ya watano. Wapo wenye uwezo wa juu. Chendaza nikasema tu sisi hatuwezi tukasema maneno mengi, ila tunachohitaji ni kujua tu wachezaji wangu mimi, hakuna mchezaji yuko na majeraha, hakuna mchezaji yuko na tatizo na mwalimu, yuko na tatizo na viongozi. Sisi wote tuko vizuri. Yaani mechi tunaiandaa ili kesho kwa uwezo wa Mungu insha Allah tutoke na ushindi.
Tunamaliza sasa. Nimewaahidi kwamba timu yetu ya Vital'O itapata alama 3 kwenye mechi ya awali. Mimi na wachezaji na kocha wangu Guardiola huyu, tutaonesha mpira mzuri sana. Che, naomba Watanzania, naomba vitu viwili. Niko na cha kwanza, nawaambia mtu mwenye yuko na pressure asije uwanjani. Cha pili, napatia challenge wachezaji wa Yanga wakina Azizi Paka au Baleke Mwamnyeto sijui Diala waje na copy book na pen. Kocha wetu Guardiola hapa wa Burundi naitwa Paris, Tutaonesha mpira wa kisasa. Mwaka jana tumekuwa kwenye ubora wa ligi. Kwanza tumeanza na mwaka wa 23 mwezi wa Mei ndo tumepata President Jamari Sefu akarudi kuongoza timu. Jamari Sefu ni nani? Ni president mwenye amebeba kombe inaitwa CECAFA 2013. Hiyo kombe tumeibeba mbele ya timu kama Simba, Yanga na zingine kama Gor Mahia. Hizo timu zote tulikuwa tunazikunywa kama supu ya majani. Sasa kesho mje kwenye uwanja, nimeshatafuta hata DJ kutoka Sweden, nimeshamshusha hapa, anaitwa Milva, come on. Tanzania huyu. Yuko na kazi ya kupiga mziki wa Burundi na Tanzania. Njoo hapa. Baada ya sherehe. Kuna kazi ya kupiga nyimbo za Kirundi na Kitanzania. Si ndio?
Ndio.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa DJ Milva, naishi Sweden, na nashukuru sana kupewa na hii fursa, like this opportunity, yeah, to do something to entertain the crowd, entertain the players. It's really a big opportunity for me and I feel proud of it. So I hope I will do my best and nitaridhisha wenye watakuwepo. Thank you.
Sawa, na ile nyimbo ya Harmonize tukiwapiga utie.
Ile.
Sawa, asante. Okay, nashukuru sana. Sasa watu wa Tanzania na Zanzibar mfuatilie mechi kesho. Mtaona La Masia tuko na wakina Lamine Yamal, mchezaji wa vipaji. Sijui kama mmeona final ya Olympic.
Twende muda.
Wale wachezaji wa Spanish wameonyesha kama football ya kisasa. Watu hawakuwa na wadharau sijui. Okay, asante, naenda. Lakini naomba kesho nikimpiga Young Africans, hali kama na staff ya Yanga wajiuzuru. Sawa, bye. Tunaenda, tuko na kazi.
Sawa.